Elvis Rupia yupo katika eneo la kushambulia akiwaongoza wengine, lakini Maruf Tchakei, kikosi ambacho kinakwenda kuwa na mabadiliko manne kutoka kile ambacho kilipoteza mchezo wa kwanza. Mpira tayari umekwisha anza, wakianzisha mpira Rayon Sports katikati mwa uwanja. Mechi ya alipunguzwa mtu Olivier Saif Niyonzima ameona ni tukio la kawaida tu ambalo limetokea, ambaye amecheza ndivyo sivyo Niyonzima kwa Elvis Rupia, mpira ambao tayari ushaanza. Haya, Kevin Kijili kwenye nafasi, Kevin Kijili weka vipass kwa Elvis Rupia, cheza mlinda mlango ule mpira ambao inakwenda kuwa kona, akarejeshewa vipass ile, lakini alicheza vyema kabisa mlinda mlango, mpira ambao unakwenda nje. Haya, Kevin Kijili azungusha cross ndani ile, mpira ambao unapita na tena Elvis kwa nafasi maarufu Tchakei unakwenda nje kwa jaribio zuri sana Maruf Tchakei kwenda kujaa kwenye net. Aucho Maruf Tchakei anajaribu, Maruf Tchakei tena kutoka mbali anacheza mlinda mlango, kona. Aliona anaweza kufungua msuli wake ule mpira ambao ulidunda na mlinda mlango akajipa kazi ya ziada kwenda kucheza. Anaonyeshwa kadi ya njano Kevin Kijili ambaye aliingia muda mchache uliopita kuchukua nafasi ya Ande Kofi kwenda kucheza mguu. Ali Daucho lazimisha pasi kwa Elvis Rupia. Rupia kile anacheza mlinda mlango, bado yuko kwao Singida, kile anakataliwa. Amua kuondoa mpira unatoka nje ya kupenyeza, yeye akimtazama mlinda mlango ambaye alifanya kazi nzuri, aliweza kulinda eneo lake. Zila Pavel Elvis Rupia kipata nafasi, kini Rayon Sports walikaa imara zaidi kwenda kulinda. Imefika pasi, anaingia sasa Ive kwenye nafasi, anakwenda kuweka bao. Shangilieni, shangilieni! Ngongo Tambwe akapita na yeye mwenyewe Tambwe, ikasetiwa na akamaliza. Alimwacha Shuk Morris akiwa nyuma akisoma namba ya jezi yake, alimwacha pia Kevin Kijili na kwenda kukandamiza mpira ambao unakwenda kujaa. Aliingia kwenda kucheza mpira lakini aliguswa na mkono usoni Yusu Diane ambaye anaambiwa anyanyuke. Mwamuzi tayari anamuonesha kadi ya njano Maruf Tchakei. Pasi kwa Elvis Rupia, nasetiwa kwa Diomande. Idriss Diomande, mambo sasa yanakuwa sawa kwa Singida Black Stars, wanasawazisha. Aliseti na Diomande Idris akaukandamiza ule mpira. Tazama first touch ya Rupia, anaonyeshwa kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano. Nahodha Olivier Niyonzima alikuwa anaondoka, Abeid Bigirimana akaenda kuwekwa chini na Idi Habibu.
Gego na filimbi ya kukamilisha kipindi cha kwanza ndio ambayo inasikika kikamilisha dakika 45 za kwanza ambazo uzani tumeshuhudia ukienda sawa.
End of first half, and that is Singida Black Stars 1, Rayon Sports 1.
Walitangulia Rayon Sports ikiwa ametulia na kutazama uwakilishi wa Singida katika michuano hii ya Kombe la Shirikisho Afrika hatua ya awali. Kipindi cha pili tayari kimekwisha anza, wakianzisha sasa Singida Black Stars katikati mwa uwanja, mpira wa uko chini kwa Anton Tra. Wameanza kona fupi Singida. Shakei Maruf, Maruf Tchakei, Maruf Tchakei! Cheza ile mlinda mlango, mpira ambao unaondolewa. Mwamuzi akienda kumtazama kama anahitaji usaidizi zaidi, kinafasi ambayo Maruf Tchakei aliupiga ule mpira ambao mlinda mlango alikaa imara zaidi kuweza kudhibiti shambulizi ya mpira. Anazungusha ule mpira kwenye nafasi, anakwenda kukamata mlinda mlango, mpira unamtoka Anton Tra! Trabitra Anton anaandika bao la pili kwa Singida Black Stars. Mpira ambao ulipigwa na Elvis Rupia ulimtoka kwenye mikono yake, ikawa nafasi kwa Anton Tra kuweza kuweka
Second goal for Singida Black Stars, scored by player jersey number 13, Anton Tra Bitra.
mpira ambao umedondoka. Ni kama zawadi ambayo ilimkuta Anton Tra.
Goli la pili kwa timu ya Singida Black Stars,
Makosa mlinda mlango. Mpira ambao unapigwa pembeni, anajaribu mwenyewe mpira ambao anacheza mlinda mlango, ameupoteza ule,
out player jersey number 39, Ellis Baranga.
anaiomba tena, lakini Kevin anaamua kwenda mwenyewe, ana kasi kweli kweli. Kevin Kijili, Kevin pasi ile ndani kwenye nafasi, mpira ambao anakwenda kugonga mwamba ule. Holso Mwako anashindwa kugusa mpira wa Kevin Kijili. Hii ni nafasi ambayo Kevin Kijili alipata, lakini alipiga, lakini Holso Mwako shindwa kugusa ule mpira ambao ulikuwa unagonga mwamba. Amechezewa ndivyo sivyo na Rushima Chris ambaye anaonyeshwa kadi ya njano. Alikuwa anaondoka, kaona cha kufia nini. Mchezo unamalizika. Singida Black Stars wanatinga hatua inayofuata, hatua ya pili,
It's a full time, and that is Singida Black Stars.
ikiwa ni safari ya kwenda kusaka makundi. Full time, Singida Black Stars 2, Rayon Sports 1. Kwa muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.